Zipo sababu mbalimbali ambazo zimekuwa kwetu ni msingi wa kuweza kuona kuna umuhimu wa kuanzisha NETO. Zifuatazo ni sababu hizo. Sababu ya kwanza ni sintofahamu iliyopo kwa wahitimu wasiokuwa na ajira kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2023. Tumekuwa tukijiuliza ndani ya makundi yale yale ambayo nimeainisha awali, kuna wakati tulikuwa tunajiuliza na hili swala. Kumbuka kwamba kuna muda ambao ajira zilitangazwa, lakini katika kutangazwa kwa ajira hizo tukapewa tarehe za usaili. Nadhani ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 10, lakini ghafla ikasitishwa zoezi la usaili. Kusitishwa kwa hii zoezi la usaili, bado haya makundi yalikuwa yanaendelea kuwepo kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali na miongozo ambayo tunaweza tukaifuata kwenye usaili. Sasa ndani ya yale makundi tuliendelea kujadili kwa nini serikali imeweka limbikizo kubwa la watu wanaotakiwa kuajiliwa mtaani, na ukiangalia asilimia kubwa ni walimu. Sababu mbalimbali zilitokea, lakini pia tukawa tunashindwa, tukawa tunajiuliza kwamba tunauanisha kipato au mapato ya Tanzania wakati wa awamu ya 4 na mapato ya Tanzania wakati wa awamu ya 5. Haya tulivyokuwa tukiyajadili na kujiuliza, tukaona kwamba sasa kuna sababu gani ya sisi kuto kupata ajira, kwa sababu kipindi cha Mheshimiwa Kikwete tuliona alikuwa na uwezo wa kuajiri walimu kwa mkupuo na alikuwa anatoa ajira nyingi, lakini ukiangalia mapato yake aliyokuwa anakusanya yalikuwa ni kidogo ukilinganisha na mapato yanayokusanywa wakati huu. Wakati huu mapato yanakusanywa karibuni trilioni, tunafika trilioni 16. Nikiangalia kwenye kumbukumbu naona kwamba Julai mpaka Disemba 2024 tunaona kwamba Tanzania imeweza kukusanya zaidi ya trilioni 16 kwa kila mwezi. Hii ni namna ambayo kwa ndani ya miezi 6 imekusanya trilioni 16. Sasa ukiangalia kwa kipindi cha awamu ya Kikwete ukilinganisha namna ya ukusanyaji wa mapato kwa awamu hii imekuwa ikijitahidi na inakusanya kwa kiwango kikubwa zaidi. Sasa je, sababu zipi zinapelekea kwamba vijana washindwe kuajiliwa ikiwa serikali inapata mapato makubwa, na njia gani alizotumia Mheshimiwa Kikwete kuajiri walimu na kada zingine kwa ujumla wao wakati pato lake alikuwa anapata kidogo? Haya ni maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza, lakini tumekuwa hatuna majibu. Kutokana na kukosa majibu, basi tukaona sasa kuna haja ya kuanzisha umoja kwa ajili ya kuweza kuhoji, lakini pia na kupata suluhu ya hili jambo. Hii ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni masuala ya usaili ambayo yamekuwa yakifanyika, yamekuwa yakiendelea na sasa bado tunaendelea, hatujahitimisha. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ambazo zinatokea na tunazipata, kimsingi zinatuumiza wasailiwa. Changamoto hizi ni kubwa, zimefika hatua zinaathiri mpaka uchumi moja kwa moja wasailiwa ambao ndio wana maisha magumu mtaani, hawana ajira, wanajitafuta kwa kiwango kidogo sana na kupata, lakini wameathiriwa na usaili, wametumia gharama kubwa sana kiasi ambacho wengine wameingia madeni. Sasa ukiangalia utafutaji wetu wa sisi ambao tumekosa ajira mtaani, kwa kweli ni mgumu, ni mgumu mno, kiasi ambacho hata kupata ile shilingi 2000 au shilingi 3000 kwa siku ya kula inakuwa ngumu. Kwa kuna baadhi ya watu wameenda kwenye usaili wakiwa wamechukua madeni kwa watu. Mtu anaendesha pikipiki kwa mfano, amechukua ya kipande, anafanya biashara yake pale, anapeleka hela ya kipande kwa bosi, lakini anaamua kukopa pesa ili aweze kwenda kufanya usaili. Hiyo pesa anatoka pale, lakini akiwa bado hajafanyaje? Hajawa selected. Hichi kitendo kinaumiza wengi, lakini bado si hivyo tu, kuna watu ambao wana biashara zao ndogo ndogo zimekufa kwa sababu ya changamoto hii. Wanapoenda kufanya usaili ni mbali, inatumia gharama kubwa, kwa hiyo imeathiri kwa kiwango kikubwa, hasa walala hoi ambao kwa asilimia kubwa hatuna biashara za msingi ambazo zinaweza tukawa tunafanya tunapata kipato. Lakini hapo hapo kwenye usaili, saikolojia, kisaikolojia tumebia affected sana, kwa sababu ukiangalia kwanza ni watu ambao tumekaa muda mrefu nyumbani toka mwaka 2010, toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2023. Kisaikolojia hatuko sawa, kwa sababu hakuna taarifa rasmi ambayo ilikuwa inasema kwamba ajira hakuna toka mwaka 2015. Sasa kama kulikuwa hakuna taarifa rasmi, tulikuwa tunaahidiwa siku fulani ajira zitatoka, mwezi fulani ajira zitatoka, na sisi tumekuwa wavumilivu vijana. Kimsingi hili swala limekuwa changamoto. Sasa tunavyoletewa kwenye Interview, alafu tunatumia gharama kubwa na mambo mengine mengi tunayokutana nayo kwenye interview ambayo yataelezwa kulingana na makala ambavyo tumeiandika. Kimsingi saikolojia zetu hazipo sawa vijana. Tunaishi mnatuona, lakini ukweli hazipo sawa. Tumevurugwa. Lakini pia jambo jingine ambalo limesababisha kuwepo kwa hii NETO ni kauli mbalimbali za viongozi wetu wa serikali. Kwa kweli zinatuumiza sana. Zinatuumiza kwa sababu sisi sio watu ambao tuliamua kuvifungia vyeti vyetu makabatini tukifanya shughuli zetu, ila ni serikali tutaka tuwe na subira, tuwe na uvumilivu ili waweze kuweza kujenga uchumi, kutoa wafanyakazi hewa na kuweka miundombinu mbalimbali ambayo kwa sasa wameshafanya. Sasa leo tunakujiwa na kauli nyingine kwamba ni watu ambao hatuna ubora. Hiki kitu kinatuumiza. Kinatuumiza sana kwa sababu wazazi wetu wametumia gharama kubwa sana mpaka kufika mahali tulipo. Mpaka sasa wengine bado wanaishi kwenye nyumba za kupanga kwa sababu waliuza viwanja ili sisi tuweze kusoma. Lakini mbali na hivyo, bado walishindwa kujitafuta kwa ajili ya maisha yao binafsi, wakasaidia watoto wao ambao leo tumesababisha umaskini kwenye familia zetu, kwa maana ya baba na mama pamoja na watu ambao tulikuwa tunawategemea watusaidie, wameshindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya sisi. Lakini bado na sisi tumekosa ajira, tupo nyumbani na tunaendelea kuwa changamoto kwao, kwa sababu bado kuna wakati tunahitaji misaada kwa wazazi, hatuna maisha. Ukweli ndio huo. Sasa kauli za viongozi ni nini? Kwa mfano, kuna kauli moja hapo katikati imetokea ya Mheshimiwa Mkenda. Hatupo kwa ubaya, tunahitaji tuzungumze ili kama kuna uwezekano serikali ya kutusaidia iangalie namna ya kufanya ili angalau kutoa hili tatizo. Vijana tuko wengi mtaani. Kauli ya Mheshimiwa Mkenda, kuna wakati nilimsikia na wadau wenzangu wamekuwa wakimsikia kauli bungeni kwamba hawa vijana wasiokuwa na ajira watafute namna ya kujiendeleza ili waweze kufanya update za taaluma zao. Kweli hichi kitu kimetuumiza sana. Kimetuumiza kwa sababu maisha tulio nayo hawayajui. Hawajui tuna maisha ya namna gani. Toka tulivyotoka vioni tunaishi katika hali ya kuungaunga, na wengine tumeingia katika familia. Kipato kwa siku kupata shilingi 2000 ni kazi. Tena kazi ngumu sana. Kama mimi niliweza, kama sisi wengine tuliweza kusaidiwa na wazazi mpaka form 6, tunaambiwa kabisa na wazazi usipofaulu chuo, kwenda chuo usipofaulu, manake mimi uwezo wa kusomesha sina. Manake faulu upate mkopo serikalini, serikali ikusomeshe. Kweli tumefanya juhudi zetu, lakini kufika mahali tumeenda na wao wametusaidia, wametupa mkopo kama serikali, ni wazi wanaashiria kwamba kuamini kwamba maisha yetu ni magumu, na ndio maana waliamua kutusaidia kwa kutupa mikopo na tuendeleze elimu zetu za juu. Sasa leo tupo nyumbani hatuna ajira. Kama hatuna ajira, inakuwaje hii shilingi 2000 tunaipata kwa shida? Tunafanya nini kuweza kupata pato lingine la kuweza kwenda kuendeleza hii taaluma ambazo mheshimiwa anasema tukajiendeleze? Hii pesa tunaipata wapi ikiwa hatupo kwenye mfumo, tupo nje ya mfumo wa ajira? Utafutaji wetu ni mgumu, pesa tunatoa wapi? Ni research wameifanya kweli kuangalia namna hawa waathirika wa ajira wanavyoishi maisha ya mtaani, ndipo wamekuja na hii kauli, au ni kauli tu imetoka kwa wepesi kwa sababu hafahamu namna ugumu tunaokutana nao na wazazi wetu ambao wametulea kwa shida? Hiki kitu kimeumiza. Lakini bado kuna kauli ambayo imeumiza zaidi kuhusiana na masuala mazima ya kwamba tunaangalia umri, tunaangalia ubora wa mtu katika taaluma yake, amefanyeje usaili, kafanya vizuri, kafanya vibaya. Hatuangalii mtu amekaa muda gani nyumbani. Hiki kitu yani kimeleta sintofahamu kweli, tumevurugika, alafu tumejihisi kama ni watu tuliotengwa, yani kama familia, yani kama serikali imetusaliti. Na katika kutusaliti huku manake imetutupa, ni sawa na kwamba baba na mama wameongozana na mtoto, mtoto amefika sehemu amemwacha, mwanangu kaa hapa subiri, basi tunaenda sehemu hapo tunarudi kukuchukua. Alafu yule mtoto alivyoacha wasirudi kumchukua yule mtoto. Wanaposhindwa kumchukua yule mtoto, yule mtoto achukuliwe na nani? Asaidiwe na nani? Ndivyo serikali ambavyo imetufanya waanga wa ajira. Wao wametusubirisha kutoka 2015 kwamba tunatoa wafanyakazi hewa, lakini tutawaajiri. Leo hii wametuacha. Tumeachwa yani kama vile yani hatuna mwelekeo, tupo tu tumeheng'enya, yani hatuelewi. Nasema kwa niaba ya wenzangu kwa sababu tupo wengi, hatupo wachache, tupo wengi. Na hizi ni taarifa ambazo zimekusanywa Kwa watu mbalimbali Tanzania nzima. Nasema kero hii serikali tusikie kwamba kutuambia kwamba hakuna uwezekano wa kuajiri kiumri ili hali nyinyi ndio mliotuweka muda mrefu nyumbani, kwa kweli tunashindwa kuelewa. Huenda hii nchi ikawa si yetu.